Mwaka mahesabu mjue maisha yenu yakwendaje. Biblia nayo inasema katika Hesabu 1:1 inasema mambo ya mahesabu ni mambo muhimu katika maisha. Sasa nataka kufahamisheni hesabu zinakuja na hebu tuone hesabu zinakuja na nini? Zinakuja na ahadi. Ahadi tukaa katika uchaguzi miaka 5, halafu tutaleta hichi, tutaleta hichi, tutaleta hichi, ahadi ni nini? Halafu ahadi zile hazitendeki. Na vile vile utaona viongozi wa ahadi unapohalifu mtu unakwama zama viongozi wa ahadi. Hebu mtazameni huyu ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mungu amrehemu. Hata akifa mambo yake yapo, hata akifa mambo yake yapo, na zile ahadi ambazo ametoa mwenyewe ambazo zinataka zitekelezwe, wasiotekeleza wakajifanya wao ndio wanampenda, basi wataharibikiwa. Hebu tazama alifanya nini huyu mzee Kenyatta nabii. Watu hata wakaenda wapi, ODM watu bado wanamthamini mzee Kenyatta kwa ahadi zake na wanaendelea. Twende mbele tumtazame huyu Rais Kaunda, naye yuko vile vile ana ahadi zake, ndio kiongozi wa Zambia, anaendelea. Hebu tuende mbele tuzame huyu Nelson Mandela anaendelea vile vile ahadi zake, watu wamfuata na ndio wanatawala. Akiwa yeye anasema nani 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 Zuma basi anasema Zuma, anasema basi watu wanamchagua. Lakini bado tumuni nani mwingine? Ahadi za Mwalimu kwa Watanzania, sio kwa Waislamu, sio kwa Wakristo, kwa Watanzania, kwa sababu ahadi ikishakuwa katika katiba sio ya dini moja, ni ya dini zote. Mfano, Mwalimu Nyerere aliweka aliyaduru tano ikaenda ikaingia Waislamu BAKWATA waendeshe mambo ya upande mmoja wa Watanzania. Waislamu ni Watanzania, Wakristo ni Watanzania. Kwa hiyo jambo la Wakristo ni la Waislamu na Waislamu na Wakristo. Ameweka tano, ameweka BAKWATA isaidie Waislamu na Waislamu, ikasema hiyo ndio itakayoendesha mzuri tena ni kipofu, hiyo ndio itakayoendesha mambo ya Waislamu nchini, mambo ya ukadhi, mambo ya hukumu ya nini na kila kitu hapo. Hiyo ni katiba, sio kama kitu kipya, kitu kiko katika katiba hizo. Juzi nimekuonyesheni wale kusema ni lakini leo nimekuonyesheni imeandikwa kwamba BAKWATA wao ndio wanasimamia mambo ya Waislamu, na mpaka sasa leo wanasimamia na wana haki mufti kudai serikali kwamba walipwe mamilioni ya pesa, kwa sababu upande mwingine unaosaidia dini nyingine wa Tanzania wengine Wakristo wanalipwa, lakini Waislamu hawalipwi. Mufti tunakwambia yuko sasa, anza ukadai kabla ya uchaguzi mkuu, ukiwa uchaguzi mkuu umeondoka, wakamate sasa, mwambie mmetupa ahadi, mtafanya tupeni ahadi yetu, msingoje mpaka uchaguzi. Uchaguzi ni utajiri, lakini maana utajiri huo uwe kabla ya uchaguzi. Kwa hivyo tunakwenda mufti uendelee na ufanye haya ya kudai tupate haki za Waislamu kabla ya uchaguzi. Twende mbele, tunaleta picha ya Mtikila. Kama mfanya hivyo, mtawafanya hawa watu tofauti, mtafanya hawa watu wadanganye watu wa dini moja, sio kutoka Waislamu tu, wadanganye watu wa dini moja. Msikilizeni ambao wanasema
Sheikh Yahya Hussein anapatikana ofisini kwake Magomeni Mwembechai kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Unaweza kuwasiliana naye kupitia namba 0754672464, 0658672464, 0788672464, 022270517. Pia unaweza kutuma message kwenye email yake sheikhYahya@gmail.com. Unaweza kutembelea website yake www.astrosheikhtz.com.
Kuelimika kwa njia ya mtandao katika kipindi cha Sheikh Yahya Hussein na kujibiwa.
Meseji zenu kwa njia ya message. Andika neno Sheikh, acha nafasi, kisha andika swali au ujumbe wako, kisha tuma kwenda namba 15555. Kumbuka, katika ujumbe huu utakuwa unatozwa shilingi 500 ya Kitanzania.
Pata utabiri wa nyota yako kila siku kutoka kwa Sheikh Yahya. Unalotakiwa kufanya ni kuandika neno utabiri alafu tarehe yako ya kuzaliwa. Tuma kwenda namba 15522. Mfano, utabiri Januari 5, na tuma kwenda namba 15522 na utapata utabiri wako kila siku.
Tunazungumzia kuhusu ndoto za kuzaa mtoto. Ndoto za kuzaa mtoto zina ishara tano. Kwanza, kupata nafuu katika maisha. Pili, kupona maradhi au magonjwa. Tatu, kulipa au kulipwa deni lako. Na nne, kutubu dhambi zako. Tano, kuondoka au kuhama nyumbani kwako au katika mji wako ambao uliopo. Sasa mwanamke au mwanamume akiota mkewe amejifungua mtoto wa kiume, wakati huo huo huyo mke wake hana mimba, basi hiyo ni ishara kwamba mwanamume huyo atapata utajiri. Mwanamke mwenye mimba akiota amezaa mtoto wa kike, hiyo ni ishara kwamba atajifungua mtoto wa kiume, kwamba yeye mjamzito akaota kwamba amezaa mtoto wa kike, basi hiyo ni ishara kwamba atajifungua mtoto wa kiume. Alafu mwanamke mwenye mimba akiota amejifungua mtoto wa kiume, basi hiyo ni ishara kwamba atajifungua mtoto wa kike. Kwa hiyo inakuja kinyume, ukiwa mjamzito ukiota umezaa mtoto wa kike, basi utazaa wa kiume, na ukiwa ni una mimba na ukiota umezaa mtoto wa kiume, basi inakuwa, lakini lazima uwe mjamzito. Ukiota umezaa mtoto wa kike katika ndoto, ni ishara ya kupata nafuu katika matatizo yako, au akiwa wa kiume basi ni ishara ya kupata matatizo na wasiwasi. Kwa hiyo kuna namna mbili bado. Kwa hiyo mwanamke akiota amezaa mtoto wa kike atapata nafuu, akiota amezaa mtoto wa kiume basi atapata matatizo na wasiwasi katika maisha yake. Mgonjwa kama akiwa anaumwa, akimwota mama yake mzazi anajifungua, basi ni ishara kwamba huyo mgonjwa anakaribia kufa, yeye mwenyewe atakufa, kwa sababu mtu aliyekufa anafungwa sanda kama ilivyo mtoto anaofungwa nguo wakati mtoto anapokuwa amezaliwa. Mtu aliyeota ndoto hiyo kama ni maskini, akiota amejifungua, basi ni ishara ya kufunguka kwa mambo yake ya kimaisha au mambo yake kurudi katika hali nzuri. Kama mtu aliyeota ndoto hiyo ni mwenye uwezo, kama wewe ni tajiri alafu ukaota umejifungua, basi ni ishara ya kupata matatizo katika biashara zako. Msafiri akiota amezaa au amejifungua, basi ni ishara ya kupata matatizo au vikwazo katika safari yake na mabadiliko ya mipango yake ya safari. Mwanamke akiota anazaa mtoto na huyo mtoto anatokea mdomoni, sio katika sehemu ya kawaida, basi hiyo ni ishara kwamba kifo cha huyo mzazi, kwamba yeye mwanamke huyo anaweza kufa katika uzazi. Mwanamume akiota amezaa mtoto wa kiume ambaye sio kawaida, mwanamume huwa hazai, lakini mwanamume akiota amezaa mtoto wa kiume, basi mtoto huyo ni ishara kwamba atapatwa na maradhi na au ataepukana na ajali na kutengana na mke wake, kama mwanamume akiota kwamba amezaa. Na mwanamume akiota amezaa mtoto wa kike ni ishara kwamba atapata urahisi katika mambo yake aliyopanga na furaha, na huyo mtoto aliyemwota au kama akiwa na mtoto atapata heshima na atakuwa kiongozi. Mwanamke akiota amezaa paka, mwanamke akiota amezaa paka katika ndoto, basi ni ishara kwamba mtoto huyo atakayemzaa atakuwa mwizi. Na mwanamke akiota, na kama mwanamke akiota amezaa mtoto wa kiume katika ndoto hiyo, ni ishara ya kukamilika kwa mambo yake au atalipwa madeni yake. Na kama mtoto akizaa kwa wa kike, basi ni ishara ya kupata heshima na mafanikio na kutukuzwa. Mwanamume maskini akiota amejifungua mtoto kwenye ndoto hiyo, basi hiyo ni ishara ya mafanikio makubwa yatapatikana katika kukwamua yale maisha yake yalikuwa yanamsumbua sumbua. Na kama tajiri akiwa hana mke na akiota amejifungua, basi ajue kwamba atapata hasara katika mali yake. Kwa ujumla, ndoto za mwanamume kuzaa, mwanamume akiota kwamba yeye amezaa ni ishara kwamba ni ishara ya umaskini kwa kile ambacho kitakachomtokea. Kwa hiyo sio vizuri kwa mwanamume kuota anazaa mtoto. Kwa mwanamke inakuwa ni faida, lakini mwanamume akiota anazaa mtoto basi ni matatizo kwa upande wake.
Mpaka hapa mtazamaji wa Channel 10 ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu hiki cha Nyota Zenu. Kumbuka leo tulizungumzia maisha kupitia nambari, ahadi ni dini, tafsiri za ndoto na tukamalizia mikono yenu wiki hii. Kwa muda wote mlikuwa nami Zeni Ahmed Ahmed. Na mimi Mukhtar Yahya Hussein nawatakia utazamaji mwema wa vipindi vya Channel 10.